Fullshangwe TV, habari zaidi.
Nicholaus William Mauya ni mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Chai Tanzania. Kama mnavyokumbuka, serikali imeweka mkakati kuhakikisha kwamba tunaanzisha soko la chai hapa nchini. Na hii ni moja ya hatua katika kuendelea kulianzisha hilo soko ambapo huduma zote zitafanyika hapa kama alivyoeleza mwekezaji kwamba shughuli mbalimbali zitafanyika hapa ikiwa ni mwendelezo wa jitihada za serikali katika kuanzisha soko la chai hapa nchini. Kama mnavyokumbuka kwamba sehemu ya chai tulikuwa tunauza katika mnada wa chai Mombasa, na ukiangalia sasa hivi gharama za usafirishaji zimekuwa ni kubwa sana. Ukichukua kontena futi 40 kutoka Mufindi mpaka Mombasa, sasa hivi inafikia karibu shilingi milioni 8 kupeleka kule. Lakini kama soko litafanyika hapa, maanake ile gharama itapungua, labda itafika kwenye milioni 3.5 au milioni 4. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona ni jinsi gani tutakavyookoa fedha nyingi kuacha kusafirisha chai kwenda soko la Mombasa na shughuli hizo tukazifanyia hapa. Kwa sasa uzalishaji wetu uko kwenye kilo milioni 37 ambao tumeifikia juu kwa mwaka, lakini tunao mkakati wa kuendeleza zao la chai, na huo mkakati ni wa miaka 10 ambao miaka 3 imeshapita, imebakia miaka 7. Lengo la ule mkakati ni kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2029 2030 angalau tuweze kuzalisha zaidi ya kilo milioni 90 kwa mwaka. Kwa hiyo tukiweza kuzalisha kilo milioni 90 kwa mwaka, maanake hii itapanua soko letu kwa kiasi kikubwa sana. Na pia tukiweza kuwashawishi majirani zetu nchi ya Rwanda, Burundi, Malawi na Uganda wakaweza kuleta hapa, maanake unaweza ukaona jinsi gani soko letu litakavyoweza kukua kwa kiasi kikubwa. Maanake hizo nchi tatu, nchi nne, tuna uhakika kama watakubali tunaweza tukapata nyongeza volume kitu kama kilo milioni 100. Kwa milioni 100 na sisi tukiweza kufika milioni 90 na milioni 100, maanake ni milioni 200. Ukiangalia wastani wa masoko ya chai duniani, kwa mfano soko la chai la Colombo linauza wastani wa kilo milioni 250 mpaka milioni 300 kwa mwaka. Ukienda India wana minada kama saba. Kuna mnada unauza wastani wa kilo milioni 150 200 kwa mwaka. Minada mingine inauza kilo milioni 80 mpaka milioni 100. Manake tukiweza kufanikiwa sisi kuvuka milioni 100 tukiunganisha na jirani zetu, manake soko letu litakuwa na nguvu. Na hii itachangia sasa kuwavuta wanunuzi mbalimbali kuja hapa nchini kununua chai yetu, na pia itahamasisha uzalishaji, kwa sababu changamoto iliyopo sasa hivi kwenye tasnia ya chai, moja ya changamoto ni kutokana na gharama kubwa za uzalishaji ambazo sasa hizo zinachangia kusababisha wanunuzi kushindwa kuongeza bei ya majani mabichi kwa wakulima wadogo. Kwa hiyo sasa hamasa hii ikipatikana kwamba bei ya majani mabichi ikiongezeka kwenye minyororo ya thamani, maana yake itachagiza wakulima wadogo wengi kuongeza uzalishaji. Kwa hiyo wakishaongeza uzalishaji, maana yake volume inapanda juu. Lakini pia wenzetu wa wakala wa maendeleo ya wakulima wadogo wa chai wanaendelea kuhamasisha wakulima wadogo wawe na viwanda vidogo vidogo. Maanake sasa na wenyewe watapata fursa ya kushiriki moja kwa moja. Kwa sasa hivi mkulima mdogo ni ngumu kukusanya kilo milioni 20 kupeleka Mombasa. Unaona? Kwa sababu gharama itakuwa ni kubwa. Unaona? Lakini sasa tukiwa na volume, kwa mfano hata amekusanya 2000 3000, ina rahisi kuileta hapa moja kwa moja, akauza akapata pesa kuliko ilivyo sasa hivi. Maanake mpaka akusanye, ukimwambia akusanye kilo milioni 20, ukichukua mfano wa wakulima wadogo wa chai Kagera, maanake inabidi wakae miezi 3 4 hawajauza kitu. Na chai ni kati ya mazao ambayo yanahitaji nguvu kazi kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo usipomlipa mtu hata kuja kuhudumia, unaona. Lakini sasa tukiwa na soko, wakihamasishwa viwanda vidogo vidogo, volume ile ikiongezeka, wakileta wanauza, malipo yanakuja labda baada ya wiki mbili, au baada ya mwezi wanaenda kulipa wale wanaofanya nini, wanawahudumia. Kwa hiyo ile inachagiza shughuli nzima za uzalishaji wa chai kwenye huu mnyororo. Kwa hiyo hiyo pia itaongeza ile ari hata ya wanunuzi kutoka nchi mbalimbali kuja hapa. Kwa mfano volume ikiongezeka, tukilenga vitu vitatu, tukiongeza volume, tukiongeza na ubora, halafu tukiongeza na aina mbalimbali za chai. Nikisema aina mbalimbali na maana gani? Kwa mfano hapa Tanzania sasa hivi tuna chai ambayo tunaizalisha kwenye uwanda wa chini, maana yake ni wanaita nini?
Ile ule umbali kutoka usawa wa bahari mita 800, ile ina radha yake. Kuna chai tunaizalisha kwenye mita 2200 kutoka usawa wa bahari, ile ina radha yake. Kwa sasa tukipata chai kwa mfano nchi nyingine, Rwanda wana ubora, tukipata maanake tumeongeza kigezo cha pili, tumeongeza ubora, tumeongeza volume, lakini pia tumepata na variety. Kwa hiyo mnunuzi akija atakuwa na choice, unaona, ambao sasa kama anachukua container la futi 40 ana uhakika mle ndani anaweza akapata chai ya Tanzania, atapata chai ya Rwanda, atapata chai ya Burundi, atapata na chai ya Uganda. Kwa hiyo hata kule anakwenda, kwa sababu anaenda kublend, inakuwa hana changamoto. Lakini pia tukija kwenye shipment na si itaturahisishia kwa sababu pia kutakuwa sasa na mizunguko ya meli, kwa sababu zitakuwa na uhakika wa kupata mzigo wa chai mkubwa kutoka hapa. Kwa hiyo hata ile delay labda inayotokea sasa hivi itakuwa hafanini, haipo kutokana na chagizo ile la soko. Unaona. Sasa kwa leo tumeongozana pia na wadau wa zao la chai ambao wazalishaji wakubwa. Tuna mwakilishi kutoka kampuni ya DL Group of Company ambao ni wazalishaji wakubwa, tuna mwakilishi kutoka kampuni ya Wakulima Tea Company, lakini pia tuna wakilishi kutoka chama cha wakulima wakubwa wa chai. Hii inaonyesha ni jinsi gani hili swala linatiliwa mkazo kwenye tasnia ya chai. Pia tuna wenzetu wa wakala wa wakulima wadogo wa chai ambao wataongea, unaona. Lakini pia uanzishaji wa soko tunashirikiana pia na soko la bidhaa Tanzania TMX, ambao wao tayari tuna mfumo pale ushatengenezwa tayari, na tulishirikiana na wataalamu kutoka Sri Lanka, tushatengeneza ule mfumo, na wiki iliyopita tulijaribu ule mfumo, tuliona kidogo unakwenda vizuri, yapo marekebisho ambayo yanafanyiwa kazi kwa sasa hivi. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tukishakamilisha marekebisho ya ule mfumo, tutawakaribisha tena waandishi na nyie muone ule mfumo, ili muone hatua ambayo sasa tumefikia kwenda kuanzisha soko letu la chai hapa nchini. Tunatarajia tukishakamilisha ile, tukikaa na wenzetu wa bandari, tukikaa na wenzetu wa TRA, tukikamilisha taratibu zilizobakia na masuala ya logistics, basi moja kwa moja tunatarajia labda kota hii tutakamilisha masuala ya mfumo, labda kota ijayo tutarajia labda kuanza majaribio ya kuuza chai kupitia soko la Dar es Salaam. Nashukuru sana.
Kwa hiyo mkurugenzi, wa kumalizia kwa rasmi hasa tutegemee lini, au kuna tarehe maalumu au kuna mwezi maalumu au labda mwakani kwamba itaanza rasmi huu mradi huu?
Nashukuru. Nadhani kulingana na maelekezo mbalimbali ambayo yametolewa, of course mwaka huu lazima tuanze. Kama nilivyosema kwamba kwa robo ya kwanza hii hapa tumeanza majaribio ya mfumo, ambapo wiki iliyopita tulifanya majaribio TMX tukauona uko vizuri, ila kuna marekebisho yanahitajika. Kwa hiyo tunatarajia, tumekubaliana baada ya wiki mbili turudi tena, kwa sababu majaribio ya mfumo lazima tuunganishe na wanunuzi nje ya nchi. Kwa hiyo tuliunganisha na wanunuzi mbalimbali kutoka Sri Lanka na pia na wale wataalamu ambao walifanya nini, walitutengenezea mfumo. Kwa hiyo wiki ijayo tukiona unakwenda vizuri, unaona hiyo ni hatua ambayo lengo tulijiwekea kwenye robo hii ya kwanza, maana yake tumelikamilisha. Na hiyo tukasema kwamba kwenye hiyo nani majaribio ya wiki mbili zijazo ambapo tunaita mock trading, tutawakaribisha ili muone hatua tuliofikia. Then baada ya hapo sasa taratibu, kwa sababu kwa mfano kuanzia sasa hivi taratibu za kuingiza mzigo hapa maana yake ni kwamba zimefunguliwa rasmi. Unaona, kwa hiyo kuna baadhi ya wadau ambao tayari wataanza kuja kuleta chai yao hapa, kama mlivyoona ofisi zinakamilika pale. Kwa hiyo taratibu hizo zitaanza kuendelea, logistics za kuleta chai, wakati sisi tunakamilisha sasa formalization ya mfumo kwa kuunganisha na wanunuzi mbalimbali. Lakini pia sisi kwa sasa hivi tutakachokifanya, kwa sababu sisi na sisi tuna jukumu la kutoa vibali. Kwa hiyo tutakachofanya, tutaweka mtaalamu wetu baada ya chai zikianza kuingia, tutaweka mtaalamu wetu hapa, vibali vitatoka moja kwa moja kuanzia hapa. Maana yake ni nini? Kurahisisha shughuli ya utoaji. Lakini pia tutajaribu kuongea na wenzetu taasisi zile zile za usimamizi, ili na wenyewe sasa wawe na wataalamu hapa ambao sasa watatoa huduma kwa wasafirishaji wa chai, ili sasa wakishaleta chai yao wakiweka hapa, wakishakamilisha taratibu za makaratasi, moja kwa moja mzigo ukitoka, nadhani mmeona ni karibu sana na bandari. Kwa hiyo mzigo ukitoka hapa moja kwa moja unaingia bandari. Kwa hiyo sasa na hiyo sasa itakuwa imerahisisha shughuli mbalimbali za usafirishaji wa chai kwenda nje.
Mimi ninaitwa Angelina Ngalula, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Bravo Group. Sisi tunajishughulisha na shughuli za usafirishaji, Shughuli zinazoendana na bandari. Tuko hapa siku ya leo na wadau wa sekta ya chai. Wadau unaowaona hapa waliotutembelea siku ya leo ni wadau ambao wako kwenye mnyororo wa zao la chai, wakiongozwa na mkurugenzi mtendaji wa bodi ya chai. Kwa hiyo utaona hapa tuna watu wa TMX, tuna mwakilishi kutoka kwenye zile association za watu wanaozalisha chai, wanaouza chai, pamoja na wadau wengine wengi. Bravo Group tumetembelewa kwa sababu tumefanya uwekezaji mkubwa katika eneo hili la Kurasini, na tumelenga zaidi katika kuhudumia mnyororo wa zao la chai. Kama mnavyofahamu, chai yetu ya Tanzania kwa muda mrefu sana imekuwa ikisafirishwa kutoka hapa Tanzania kupelekwa kwenye mnada wa chai ambao uko Mombasa. Lakini kutokana na juhudi ambazo serikali imezifanya za kupata leseni ya kuweza kuendesha mnada huo kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kwa maana hiyo chai yetu ambayo tunailima hapa Tanzania itaweza sasa kuuzwa kupitia kwenye mnada wa hapa Tanzania. Lakini pia leseni hiyo inatupeleka sasa kuweza kuwavutia wale wenzetu wa nchi ambazo zinatuzunguka, nchi za Rwanda, nchi za Burundi, nchi za Malawi, nchi za Uganda na zinginezo, kuweza kutumia mnada huu na kuifanya Tanzania iwe hub kwa ajili ya kuhudumia au kuuza zao hili la chai. Na kama mtakumbuka mwaka jana mwezi wa 7 Mheshimiwa Rais wetu alifanya ziara nchini Burundi. Na moja ya maazimio ambayo sisi kama wadau wa sekta binafsi tuliyawakilisha mbele ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ilikuwa ni uanzishwaji wa soko la chai hapa nchini Tanzania. Na tulikaa na wenzetu wa Burundi na tukakubaliana nao kwamba wako tayari kuja kulitumia soko letu la chai la hapa Tanzania. Sasa baada ya kuwa tumewasilisha kwa Mheshimiwa Rais, sisi kama wadau wa private sector hasa tuliopo kwenye huu mnyororo wa usafirishaji, tuliamua sasa kuja kuanza kuwekeza kwa ajili ya kuchangamkia hiyo fursa ambayo imejitokeza ya mazingira mazuri yaliyowekwa na serikali ya kufungua soko la chai kwa maana ya mnada kufanyika hapa Tanzania. Kwa hiyo tumejenga hii sehemu kwa ajili ya kuhifadhi wa chai, lakini pia tumeagiza mitambo mikubwa ambayo inakuja ya kuhudumia zao hili. Kwa hiyo tuko katika final stage, nafikiri sasa hivi tumefikia asilimia 98 ya kukamilisha na kuweza kufungua rasmi sehemu hii kwa ajili ya kutumika kwa ajili ya huo mnada wa chai kwa Watanzania, lakini pia kwa hizi nchi ambazo zinatuzunguka kuja hapa kulitumia soko hili. Sasa na waziri wetu wa kilimo tayari wakati wa Dubai Expo alishafanya mazungumzo na soko kubwa ambalo liko pale Dubai. Kwa hiyo mpango mkubwa wa muda mrefu ni kuliunganisha soko la Tanzania na lile soko la Dubai. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa Dubai akanunua chai, lakini hiyo chai ikawa iko imehifadhiwa katika soko letu la Tanzania. Kwa hiyo tunatengeneza hiyo connection ya kulitangaza hili soko kimataifa.
Kwa majina mimi naitwa Theophord Cosmas Ndunguru, ni mkurugenzi mkuu wa Wakala wa Maendeleo ya Wakulima Wadogo wa Chai Tanzania. Kwanza nishukuru Bravo na serikali kwa ujumla kwa kuja na mkakati huu wa kuweza kuwa na soko letu la chai hapa nchini. Wakulima wadogo hapa nchini wako 32,000 na wako katika wilaya 14 wanalima chai na wanauza chai ambayo ni majani mabichi ambayo haijaongezewa thamani, wanauza kwenye viwanda. Changamoto kubwa Ambayo soko hili linakuja kutatua kwa wakulima wadogo wa chai hapa nchini ni swala kubwa la bei. Bei ya majani mabichi ni ndogo, na udogo huu unachangiwa na gharama kubwa za uzalishaji na uendeshaji wa wenye viwanda pamoja na masoko. Kwa hiyo kama walivyosema wenzangu, soko likiwa hapa, maanake tutapunguza gharama za masoko kutoka kule ilikokuwa inauzwa Kenya mpaka hapa. Sasa ile gharama itakavyopungua, maanake faida itaongezeka. Ile faida wakulima wadogo wanategemea kwamba bei ya chai itaongezeka. Hicho ni kitu ambacho wanategemea kingeanza jana. Kwa hiyo tunategemea bei ya soko itaongezeka. Na kazi kubwa ambayo tunayo ni kufanya mageuzi. Wakulima wetu wengi bado wako kwenye kilimo kile cha kujikimu. Taasisi yangu ina jukumu kubwa la kuwaondoa kule kwenye kilimo cha kujikimu waende kwenye kilimo cha kibiashara. Kilimo cha kibiashara kinaanza na bei. Wakipata bei nzuri wataweza kusimamia zao lao, uzalishaji, na tunategemea uzalishaji uongezeke kutoka kilo milioni 11 zinazozalishwa sasa kwenda mpaka kwenye kilo milioni 25 kufikia mwaka 2025.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.